Magdalena Mangi ni mwenyekiti wa kituo hiki cha wanawake wajasiriamali halmashauri ya mji Kibaha. Ni kituo ambacho kinashughulika na wajasiriamali na kiliamua kuwa na mradi mkubwa ambao pia halmashauri iliweza kutusaidia kufanya uwe mkubwa, na tumetengeneza batiki nzuri sana ambazo tunatamani kila Mtanzania, kila mwananchi wa Kibaha aipate. Tumeandaa wiki ya kuvunja bei ili maeneo haya pia yafahamike, kwa sababu tunajua kuna wananchi wengi sana hawajui kama sisi Kibaha hapa tunatengeneza batiki nzuri. Kwa hiyo tunatamani mfike, na tuna wiki ambayo tumeiandaa wiki ijayo Jumatano tarehe 22 ambayo itaenda mpaka tarehe 30 mwezi huu wa 11. Tutakuwa na wiki ya vunja bei ili kila mwananchi aweze kununua batiki kwa bei nafuu sana. Batiki ambayo ni yadi tatu tulikuwa tunaiuza kwa shilingi 18,000 kwa bei ya rejareja au shilingi 16,000 kwa bei ya jumla. Sasa tutaiuza kwa shilingi 14,000. Haijalishi unanunua rejareja, haijalishi unanunua jumla, ni shilingi 14,000. Na batiki ambayo ulikuwa ukinunua kwa bei ya jumla shilingi 22,000 ya yadi nne au na rejareja kwa shilingi 25,000, zote tutaziuza kwa shilingi 20,000. Kwa hiyo karibu ujipatie batiki kwa hii wiki. Baada ya hapo bei za kawaida zitarudia. Kwa hiyo tunakukaribisha sana mwananchi ulioko Kibaha, Morogoro, Dodoma, sehemu mbalimbali, hata nchi za nje, sababu matangazo yetu pia yanapitia Instagram, kwenye WhatsApp pia yapo. Tunaomba pia muweze kutuunga mkono. Karibuni sana, tunatamani siku hiyo ya tarehe 22 mfike kwa wingi. Uzinduzi huo utaanza saa 4 asubuhi. Kwa hiyo karibu, utakayesikia tangazo hili mwambie na mwenzako. Karibuni sana, tunawasubiri kwa hamu. Kuna batiki nzuri sana, ukifika utashangaa mwenyewe. Karibu sana.